Absolutely.
Sasa ghafla bin vu.
Anjella aliwahi kutabiri, mnajua. Aliwahi kusema kwamba Ibraah atachimba Konde Gang.
Alisema watu wote wanataka kuondoka Konde Gang. Hali mbaya, watu hawana hela.
We have Anjella. Sasa Anjella yeye anaweza akatuambia kitu gani hasa ambacho au tumsikize kwanza alivyokuwa nani amekiri, ametabiri.
Msikilize kwanza Angela. Tudili na utabiri kwanza wa hali ya hewa.
All right.
Angelina alisema watu hawawezi kukaa Konde Gang, Ibraah ndo anayefuata.
No.
Anjella. Kaka Piwa, si ulikuwa naye?
Kwenye ile gari yetu.
Kwenye Ibraah nasikia anataka kuondoka pale. Ningempata Ibraah, Ibraah naisa atatapika sana. Nasikia anataka kuondoka. Sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia anataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu Ibraah hayupo aonekani. Lakini mambo ya pale, ana kifamilia ana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia. Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine so wanafanya kazi na yeye, lakini ikitokea kwamba chawa akapata kimeo kingine ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali. Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale, ana watu wote wanamwacha. Wote tu pale wanasikiliza tu wapate deal. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela, wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand, wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize. Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna anayebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha.
Do.
Kumbe Anjella alishaona kwamba Diamond akimtaka msanii yote pale Konde Gang anasomba wote. Kwa sababu vijana hawana hela, wanapitia maisha magumu.
Na akasema mkimpata Ibraah ndo atatapika kwelikweli. Pale hamna kifamilia, hamna nini.
Na ameanza kutapika.
Sawa. Sasa we have Anjella. Anjella anaweza akatuambia maybe Harmonize nini kinamsibu mpaka wasanii wanaamua kumsumbua kama hivi, kuchimba na taarifa kama hizi hapa.
Ametoa.
Ubaili ule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili. Mbona mademu wanaona? Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Pesa akafanya hata masifa mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha. Ehe, hapo kimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya. Anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu. Yaani mademu tu mademu, yani demu yoyote, kwenda na demu, demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu. Yaani ni maisha, lakini alikupo anajiiba. Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala, alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Stori tu nazipata juu juu kwamba yule sijui alimfumania sijui message, Kajala alijua. Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu. Kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada karudi speak. Mashoga zake wanasikia ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Kumbe mnaturekodi siku hizi.
Mambo ni mengi.
Mnatuweka loud.
Unaweza kuwa unapiga story na mtu kawaida ukajua kwamba uko safe. Nobody is safe in this world. Na wakumbushe tena.
Siku hizi watu wanafika mbali pia wanakuunganisha. Na mimi sasa hivi ukinipigia simu nakata nikupigie mimi.
Mi jana unajua jana nilikuwa naongea na Ibraah. Wakati naongea na Ibraah, the way tu ambavyo anajieleza, unagundua kuna vitu vingi ambavyo anataka kuvizungumza, lakini ndio hivyo tena, ashapigwa stop. Yeah. Sasa akaniambia kwamba tomorrow anaingia Basata, kwa maana siku ya leo wanaenda kuzungumza kila kitu pale.
Wameshamuwai.
Alafu hiyo issue ambayo umezungumza simu kujipiga, dakika 0 tu kuna msanii wenu mmoja simu ikajipiga. Nikawa naisikilizia pale. Ndio.
Nani huyu?
Mwanae karibu kabisa Ibraah.
Ongea sana nani, kwani kuna shida gani?
Ya, kuna shida.
Vanilla au?
Mimi sijasema.
Sema.
Mimi sijasema. Tuko na Fish Club Cookout hapa CEO, au sio? Lakini pia alisha kupita 41 Records kama producer, anazungumzia pia na sound engineer anaitwa Lama. Atuambie kwa upande wake, yeye ana experience kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava kama ambavyo tunauzungumza hapa. Hizi changamoto ambazo zinatokea kwenye record label kwa upande wa Bongo, inabidi ashare mawazo yake pia tufahamu hizi changamoto ziko vipi, kwa experience yake anazizungumziaje hapa Lama. Tuko naye kupitia Off Air.
Record label zina changamoto kutokana na unakuta makubaliano yale mnayosign Wengine wanayakiuka. Unaweza kukuta labda mtu kamsaini msanii, anatakiwa mtimizie yale mahitaji ambayo anatakiwa ili msanii aweze kusimama vizuri, lakini atayakwepa yale majukumu. For instance, atamrekodia bure, anatakiwa amprovidie vitu kama kushoot music videos, shoot, ampe pesa ya kuweza kujikimu. Sasa unakuta mtu anaweza kuinvest, kwa mfano record label, akatoa hizo hela zote, lakini baadaye hiyo return isirudi kutokana na industry yetu ilivyo sasa hivi, kutokana na shows unaweza kuta hamna, watu wanategemea labda kwenye platforms hizi za social media watu kuweza kuuza muziki na kuweza kupata returns, na unaweza kukuta hizo returns ni ndogo kwa sababu hamna sources za income ambazo zitaweza kugenerate kuweza kurudisha faida ya record label. So unakuta msanii saa nyingine anaweza kuwa ni mzigo kwa record label, kwamba ameshashutiwa videos na vitu vyote, promotions watu wamelipia, lakini sasa ile return inakuwa haiji kama inavyotarajiwa. Kwa sasa inakuwa record label saa nyingine haiwezi kuendelea kupata hasara na kumsimamia msanii ambaye hana returns. Ni kawaida katika biashara yote ni kwamba unategemea kuinvest ili wewe upate returns. Lakini pia kwa upande mwingine artist, unakuta artist mwingine anaweza kuwa na tamaa, labda ameshaona ana pop out, watu washaanza kumjua, anataka sasa, anakuwa greedy sasa, anataka ajisimamie yeye kwa sababu anaona tayari kashasimama na anaweza kujisimamia yeye mwenyewe bila kuwa na support ya record label.
Huh? This is crazy, man. Dirty South Doors. Hip hop, hip hop, hip hop. Yeah. Chi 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 bang chi chi chi. Rama kwa hizi beats hip hop tahita hata kwa mbinde. Shit.
Anaitwa Lamar So Fish Club Cookout.
Fish Club Cacao.
Washikaji zangu, mmemsikia mtazamo wake, sio Professor J wala sio Afande Sele.
Eh, bwana.
Huu ni mtazamo wa Lamar Fish Club Cookout. Yeye pia amezungumza.
Na wala sio ulamaa.
Ehe.
Kuna namna wasanii wa hip hop wako safe, eh?
Si ndio?
Wao si wanaga mambo ya kusainiwa sainiwa lebo haya.
Ana hawajaongea tu ya kwao.
Nobody's safe kwenye industry.
Wakiyatoa ya moyoni tutayajua mengi.
Alright.
Kama uko sawa basi utakuwa uko sawa. Ila kuna vitu vingi sana tunakosea
Una heri sana.
Naambiwa Kings Music pale pamechangamka pia.
kwenye industry.
Nimepita kwenye page ya Instagram ya Abdu Kiba, naona ile signed under Kings Music nayo haipo.
Eh, bana
Ameichomoa?
Labda anasema labda yeye hajasign hiyo, labda yeye familia.
nimeiona.
Labda yeye ndo mwenye lebo wewe.
Okay.
Kwa sababu hata Diamond mwenyewe hajajiandika kwamba signed under Wasafi.
Sasa
Inawezekana na ndo lebo pekee ambayo tunaisubiria nao tusikie tamko kutoka kwao.
Ah.
Kwa sababu wenzao wote wametoa mwakilishi.
Washatamka.
Kwa sababu Konde Gang pale tuko na Ibraah, WCB Wasafi pale tuko na Lava Lava, The African Princess tuko na Yami, Next Level tuko na Mac Voice.
Yami.
Lebo gani nyingine imebaki hapo?
Ndio hiyo PKP.
PKP Ned Music aishajitangaza siku nyingi sana.
Ah, kitambo sana.
PKP imebaki kwa sio lebo tena kwa sababu haina msanii.
Si uko mwenye lebo au?
Sasa hiyo sio lebo. Lebo ni iwe na watu.
Alright.
Hey.
So mimi sifurahishwi na vinavyoendelea kwa sababu kuwa na lebo ni kitu kizuri, isipokuwa yanayofanyika ndani ya lebo ndo mabaya. Lebo ni CV nzuri ya industry ya muziki kwa nchi yetu. Like ukienda Tanzania kuna lebo, kuna music label fulani na wasanii hawa na hawa na wote ni wakali. Sasa kibaya ni kile ambacho kinafanyika pale ndani. Mnafikiri nini kifanyike? Ndio hiyo mikataba hiyo inanyoka ama ni kitu gani? Mbali na mikataba kunyoka kuna kingine? Maana siku zote tunasimamiaga tu mikataba inyoke, mikataba inyoke, but I think kuna vitu vingine mbali na mikataba kunyoka.
Mimi nazungumzia kwenye biashara. Biashara yoyote ile inakuwa iko huru kwa sababu wao wafanya biashara, kumbuka, wanalipa kodi, eh? Sijui unanielewa, eh?
Of course.
Kwa maana kuingiliwa kwenye zile terms zao na nini, issue zinabaki kwao.